Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Kuna kitu nataka nikwambie. Kwa mtabibu kuna vitabu anatakiwa awe navyo vya lazima kama wewe mtabibu wa vitabu, na kuna vitabu ambavyo sio lazima kuwa navyo. Sasa leo nataka nikuambie vitabu ambavyo vinamsaidia sana mtabibu, ni vitabu vya Yasini. Yasini ziko Yasini mbalimbali. Kuna Yasini Suleimani, kuna Yasini Albahari, kuna Yasini Hilaki, kuna Yasini Jabali, kuna Yasini Shakwa, kuna Yasini Jibrili, kuna Yasini Muhlikati, kuna Yasini Hilaki. Unaona sasa? Hizo zote ni Yasini. Kuna Yasini Fadhila. Unaona? Hivi vitabu vyote hivi ukivipata, kila kimoja kina kazi yake na kila kimoja kuna venye mtu namsaidia. Mfano, nataka kumvuta mtu kimapenzi aje kwa haraka. Sasa kuna kitabu hicho kinaitwa Yasini Jibrili, kina mahudama, una uwezo wa kuwatuma kuwatia mapenzi katika moyo wa watu wawili na wafanye hiyo kazi kwa haraka na upate majibu kwa haraka. Kuna kitabu ambacho kuondosha shida mbalimbali, unaona, hata riziki kinavuta riziki kwa haraka. Mfano hicho kitabu cha Yasini al-Bahar umekitafuta huko kisoma. Kuna vitabu ambavyo majini ukiwasomea wanateseka, Yasini Hilaki na Yasini Jabal, uliwahi kuisoma? Sasa kuna Yasini ambazo una uwezo ukafanya jambo lako, yani kuangamiza wale watu ambao wanakufanyia ubaya kama Yasini Muhlikati na Yasini Hilaki. Sasa hivi ni vitabu ambavyo unatakiwa uwe navyo kama mtabibu, vitakusaidia sana, sawa? Vitakusaidia sana. Na mtabibu usichoke kusoma, kwa sababu hii elimu ni bahari na magonjwa ya mwanadamu ni mengi na mambo ni mengi ambayo unatakiwa ujifundishe. Sio tu ukisoma kidogo eti unaacha kwa juu eti ushajua tayari. Hapana, sisi hapa mpaka leo tunatoa madarasa na mpaka leo tunasoma. Sasa unakuta challenge zinakuja mbalimbali, kuna watu mbalimbali, kuna magonjwa ambayo utakuja kukutana nayo ambayo tokea uzaliwe hujawahi kuyaona, au hata katika tiba zako shekhe wako alikuwa anakufundisha, haja kufundisha hiyo tiba, haja kufundisha gonjwa hilo tiba yake ni nini. Kwa hivyo utajua endapo utakapokuwa unasoma. Sawa, soma, kaa kwa mashehe soma, falaki soma, nani ramli zako we soma, we soma tu, lakini soma kwa ajili ya kusaidia watu, usisome kwa ajili ya kuangamiza watu. Na vitu ambavyo vinaua sana uganga ni vitu vya kuangamiza watu. Wewe chukua hivyo vitu vya hilaki kama kujihami, sawa, kama kujihami, ujihami navyo, kwa sababu mtu asikuchezee ovyo ovyo tu, anakuja na kunyambia anaenda, na kunyambia anaenda, na kunyambia. Hivyo vitu vya kijinga bwana. Uwe na kinga zako maalum madhubuti, uwe na hilaki zako ambazo una uwezo. Leo huyu akinifanyia hiki naweza nikamsomea Ahlul Badri na anaangamia, naweza nikamsomea Yasini Muhlikati akaangamia, naweza nikamsomea Yasini Hilaki akaangamia, nikamtesa kwa namna hivi. Au unaweza ukajitafutia uradi wako wa jaljaluti wa kuweza kupiga wale maadui, au aya zako ambazo kuweza kuwafanyia vibaya maadui na huko huko wapate pigo zito kabisa. Kwa hivyo mtaibu unatakiwa utembee na akili yako, usitembee kijingajinga. Inshallah biidhnillah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.